And forests sit at the heart of this commitment, both in terms of protection and conservation, and also with respect to enhancement and protection of all our environmental assets. I find it important to share this context with you, and especially with the graduates. If anyone told you, young people standing before me today, that your job is a routine occupation, they are very mistaken. You enter our national economic transformation equation as the people's trustees and guarantors of fundamental constitutional mandates and custodians of our forest value chain, which comprises critical resources and essential community assets. Our lives and livelihoods depend on the protection and sustenance of our biodiversity and the mitigation of climate change. You are therefore expected to be drivers of our national landscape and ecosystem restoration program and lead our organizations, communities, and especially the young people in making sure that our ambition to grow 15 billion trees by 2030 is actualized. Wacha nirudie kwa Kiswahili ili tuelewane. Tumekubaliana ya kwamba majukumu mnayoenda kuchukua kutoka leo sio majukumu ya ajira peke yake, ni majukumu ya muhimu katika kuhakikisha ya kwamba matatizo ya kubadilika kwa hali ya mazingira yanashughulikiwa. Azma yetu kama taifa kupanda miche bilioni 15 inatimia, na vile vile tunapata nafasi kama taifa kutumia rasilimali zetu za misitu kuongeza nafasi za ajira na vile vile kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya kwa kuhakikisha ya kwamba rasilimali zetu za misitu inatumika katika kutengeneza furniture ya taifa letu la Kenya na kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanajumuishwa katika nafasi za ajira, ikiwemo mpango wetu wa nyumba 200,000 kila mwaka. Tutahitaji rasilimali nyingi ambazo zitatumika kutoka misitu yetu. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba kazi mnayochukua ni ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. And as the largest ever to graduate from this institution, you are aware of our firm commitment to develop adequate capacity to keep illegal logging, charcoal burning, and other forms of unlawful encroachment and interference with the integrity of our forests at bay. This commitment extends to training and equipping of personnel and investing in technology to improve operational capabilities in surveillance, data collection, and evidence-based forest management. I encourage you, therefore, to go forth as patriotic servants of the people of Kenya and to render your professional service with discipline, dedication, diligence, and unyielding integrity. Let me repeat, unyielding integrity. I remind you to use every opportunity to promote sustainable practices and urge you to always exercise your authority responsibly and accountably. And let me say this for the record, my sons and daughters, the young people of Kenya, as you graduate today, That you have a huge responsibility on your shoulders, but I am confident that the training that you have received in this institution and your personal selection into this great army of forest rangers is merited, and therefore I have the highest expectation from you that you will discharge your responsibilities responsibly and accountably. There are many who have let us down. The reason why I made the decision that we are going to recruit the largest ever group of rangers trainees in Kenya, in post-independence Kenya, is because the matter of climate change, the matter of our environment is critical, it is important, and it poses an existential threat, not just to us as a country, but to humanity in general. Na ndio sababu katika ghafla hii ambayo hawa vijana wetu wanapata nafasi ya kufuzu wakiwa ni cohort ama vijana ambao wanafuzu leo ni vijana 2664. Tuko pia na forest officers ambao watakuja hapa baada ya graduation hii 600 watakao sasa tusaidia kusimamia misitu yetu katika taifa letu la Kenya. Na tumefanya hivi makusudi kwa sababu tuko na mambo manne ya muhimu. Ya kwanza, tuko na matatizo ya kubadilika kwa mazingira na ni lazima tushughulikie tatizo hilo kwa sababu ni ya muhimu. Tumepoteza wanyama wengi, mifugo yetu pamoja na wanyama wa pori kwa sababu ya mabadiliko ya mazingira, na ni lazima tubadilishe mienendo yetu kupanda miti vile tumesema bilioni 15, na nyinyi vijana wetu ndio mtakao tusaidia kutekeleza wajibu huo. Jambo la pili, tumekuwa na matatizo makubwa kulinda misitu yetu na mazingira yetu, na imechangiwa kwa sehemu na officers wetu wachache. Kwa sababu ya uchache wa officers wetu ndio tumepata matatizo. Ndio tuliamua kama serikali that tutaongeza maradufu. We are going to double the recruit, we are going to double the officers that will assist the country manage our forest reserves. Kwa hivyo ni jambo la pili ya muhimu kwamba hawa officers wengi ambao tumewaajiri ni kwa sababu tunataka tuondoe changamoto ya kuharibika kwa misitu yetu. Na jambo la nne ni kwamba tunataka kutumia rasilimali zetu za misitu kuhakikisha ya kwamba tunapata nafasi ya ajira katika sekta yetu ya kutengeneza furniture. Katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka ushuru kwa wale wanaotaka kutuletea furniture kutoka nchi zingine, na tuko na vijana wetu wengi wamesoma, wako na uwezo wa kututengenezea furniture katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo jukumu letu katika kushughulikia sekta